Jamani, wanakijiji wenzangu, jamani, tunamsubiri mwenyekiti wa kijiji lakini naona haji. Sasa huyu mwenyekiti kama haji, kwani tusisambae? Tunaendelea kukaa kwenye kikao hapa muda mrefu, ametugandisha hapa, hatujui hitimisho ni nini, na muda unazidi kwenda, watu tuna shughuli zetu. Kama vipi, tusambaeni eti jamani.
Ah, wewe hamna. Tunatambaje wakati mwenyekiti amesema kwamba tumngojee anakuja na kuna kikao.
Jamani, hamjambo wananchi wangu? Sawa sawa bana, samahani sana kwa kuwakalisha muda mrefu hapa. Nilikuwa na majukumu kidogo amenibana hapa nyumbani. Samanini sana wananchi wangu. Habari za majukumu kwanza. Sawa sawa. Naona wengine hawajahudhuria majukumu sana eti. Sasa bana, hapa mimi sina mengi ya kuzungumza, nikawakalisha sana, najua mmekaa sana kunisubiri mimi. Mimi hapa nimewaita hiki kikao, lengo kuu ni kuja kuzungumzia hili swala la hapa kijijini. Watu wanaenda kisimani wanapotea, watu wanaenda kwenye kuni wanapotea. Mawazo tupeane ushauri, tushauriane, tujue tutafanya vipi. Na mjumbe.
Samahani kwanza mwenyekiti.
Bila samahani.
Naona hili swala mwenyekiti limezidi sana kijijini.
Sawa sawa.
Watoto wanatoka shuleni wanapotea, watu wanaenda kisimani wanapotea. Naona mwenyekiti, tutaisha hili swala, inabidi kulifanyia mbinu mbadala ili kulitokomeza kabisa. Tutaisha humu kijijini mwenyekiti. Unaonaje mwenyekiti?
Mjumbe uko sawa sawa kabisa mjumbe. Hayo ndio maoni yanayotakiwa kwenye kikao kama hiki. Sio kufika kwenye kikao kama hivi hiki na watu wanakaa kimya waongee, alafu baadaye mkianza kutoka ndio mnaanza kunaona mitaani. Hapana. Hayo ndio maoni yanatakiwa. Tufanye njia mbadala ili kutokomeza kama ni huu uchawi, huu uhalifu umezidi. Mimi najua hapa hapa kwenye kikao hiki wapo wanaohusika na hayo mambo na wanajua, ila sasa hawataki kujionyesha.
Hoja yangu mimi naona ilikuwa ni hiyo tu.
Mjumbe uko sawa, unaweza ukakaa. Hoja yako ni nzuri sana, tutaifanyia kazi. Na mjumbe.
Asante sana mwenyekiti. Na hiki nani mwenyekiti, naona hilo jambo limeshapita, takiwa tulifanyie mwafaka kamili sasa. Maana wale ndio hivyo tena.
Haina shida mjumbe. Mimi naona wananchi tumezungumza kuzungumza. Sasa mimi naona kwamba tunaona tuelekee kwenye majukumu yetu, tufunge hiki kikao tukapambana na majukumu yetu kwanza, tuangalie, tusubiri kikao kingine kinachokuja, tujue sasa mwafaka tumefikia wapi, ili swala bado litakuwa linaendelea au limeshaisha. Sisi tuko pamoja wananchi. Naomba sasa hivi kwa sababu sasa hivi watu wana majukumu mengi, naomba tuachane sasa hivi, kila mtu akafanya majukumu yake. Basi mwenye kuweka kichwani aliweke kichwani, tulifanyie kazi wote, maana wote ni viongozi, sio mimi tu niache mimi mwenyekiti, hapana. Tupambaneni wote, tuungane mkono, tushikamane kwa nguvu zote, ili swala tulididimize. Hatutaki tena na mambo ya uovu uovu. Nafikiri wajumbe wangu hapo, tuishie hapo, tukafanye mambo mengine.
Kaka yako naye na mambo ya ajabu, kwa kufuatilia tu mambo ya watu eh.
Wewe yanakuhusu, wewe yanakuhusu. Sikiliza ulivyoyasikia pale, acha hivyo hivyo, na ukiendelea mdomo wako atakayokutokea utajua mwenyewe. Kaka, kaka, nakuona unatoka, unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea pale kwa rafiki yangu Dani hapo.
Mm.
Naona na masuala naye kidogo kwa kujadili na mipango mipango, si unajua hapa kijijini.
Mm.
Ulikuwa na shida.
Mm. Basi sawa kaka, nilikuwa nataka kukuuliza kitu au kukuambia hivi, Yale maneno mazungumzo yaliyozungumzwa kwenye kikao pale jana. Hivi kwa nini usiachane nayo kakaangu?
Sasa dada, kuachana nayo inakuwa ni vigumu kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa hiki kijiji. Na huu uhalifu unaoendelea hapa kijijini mimi siwezi kufumbia macho, maana watu wanapotea. Mtu akienda kisimani anapotelea huko huko, mtu anaenda anapotelea huko. Kwa kweli mimi siwezi kulifumbia macho. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nitapambana. Wewe dada, wewe tulia, andaa tu mama mazingira hapa nyumbani, kama ni chakula uandae kutoka kule kwa Dani.
Unajua hapa kijijini hapa mimi ndo nayekutegemea.
Nije nile.
Hata hapa nyumbani hapo familia yetu mimi ndo nayekutegemea wewe. Hata kaka kama wewe ndo tegemezi langu, afu kulingana nili jambo upo ni kama itanipa changamoto mimi ni ukupoteza wewe.
Wewe dada, wewe tulia, andaa tu mama mazingira hapa nyumbani, kama ni chakula uandae kutoka kule kwa Dani. Nije nile kabisa, achana nalo wewe, fanya kazi zako ulizonazo hapa nyumbani, mimi nielekee kwa Maro. Wewe dada, wewe tulia, andaa tu mama mazingira hapa nyumbani, kama ni chakula uandae kutoka kule kwa Dani. Nije nile swali sikusumbue kabisa, achana nalo wewe, fanya kazi zako.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi wewe kuto unaandaa hapo nyumbani, mimi nielekee kwa Dani.
Haya, kamsalimie.
Hodi hapa. Hodi hodi.
Ah, karibu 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 ndugu yangu, karibu ndugu yangu.
Ah, asante bwana.
Mwenyekiti, vipi tupo rafiki yangu?
Naam naam. Asante bwana. Habari?
Vipi za huko lakini?
Namshukuru Mungu.
Ah, karibu sana rafiki yangu.
Za hapa vipi?
Ah, ni nzuri ndugu yangu. Wala hata kiti tukae angalau tu.
Tuzungumze mawili matatu. Kitu tunapambana pambana.
Aha.
Bwana mimi nimekuja hapa maana mimi sio mkaaji sana.
Sawa ndugu yangu.
Nina mazungumzo kidogo tu nishauri kwa sababu wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu.
Ndio. Ah, kweli wewe ni rafiki yangu, tunashibana sana ndugu yangu.
Wa ya.
Nakumbuka toka mwanzo kipindi wa uchaguzi.
Sasa tangu kipindi kile nipambania
Ndio, ndio.
hatimaye nikawa kiongozi. Sasa mimi siwezi kukaa mbali na wewe.
Sawa, naelewa.
Kwa hiyo lazima vitu vidogo vidogo lazima tu tuongee, tunashauriana.
Sawa.
Mimi wala nimekuja hapa ili swala hapa kijijini sasa nataka kunichanganya. Kila kukicha matukio yanazidi, kila kukicha matukio yanazidi. Sasa mimi kama mwenyekiti nimeona bwana, ngoja niende kwa rafiki yangu ili tuzungumze, tujue tunafanyaje.
Ah, ni kweli.
Ehe.
Kwa matukio unayoyazungumzia mwenyekiti, mimi nilitaka nikushauri kitu. Wewe ni mwenyekiti wa hiki kijiji na una mamlaka pia, lakini tukiachana na hayo, nilitaka nikushauri, kwani wewe mwenyekiti, haya matukio yanayopotea hapa, si watoto wanakufa, si watu wanaenda visimani wanapotea, wewe unahusika nao nini? Au wewe ndio unawapoteza? Maana hamna mtu unayempoteza wewe. Kwa hiyo wewe haina haja ukaanza kuhangaika na hayo mambo. Wewe mwenyekiti, relax. Wewe jali kwamba wanakijiji wako vipi, naona maendeleo yapo hapa kijijini, tuendelee na maendeleo. Hayo mambo ya watoto si ya nini, kufa hata mjini watu wanakufa, sio vijijini tu.
Hapana.
Mwenyekiti,
Bwana Dani, hiki kitu hakiwezekaniki. Mimi mlinipa kura nyinyi kwa upendo na kwa uaminifu, kwa sababu mliniamini mimi kwamba mimi ni mpambanaji ili niwe mwenyekiti wenu. Sasa vitu vinavyokuwa vinatokea kama hivi lazima nividhibiti, japo sina uwezo, lakini nitapambana kadri ya uwezo wangu. Na hiki kitu, hiki kitendo kama endapo nikiwagundua wanaofanya hivyo, mimi nitakuwa nao sahani hii.
sikiliza nikwambie kitu. Kuanzia leo hii tunayozungumza, mimi ni rafiki yako.
Tena mimi najua wadamu kabisa.
Hebu naomba unisikilize. Haya mambo yanayotokea hapa kijijini, achana nayo tena, achana nayo kabisa, kwa sababu unaweza ukajikuta na wewe linakukuta la kukukuta. Achana nayo kabisa.
Mimi bwana Dani, ngoja nikuache, lakini sasa mimi msimamo wangu ni ule ule, siwezi nikateteleka. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima ukaze.
Ah, haina shida.
Unapokuwa kiongozi lazima ukaze. Bwana mimi ngoja nikuache, maana mimi sio mkaaji sana.
Ah, karibu tena ndugu yangu, karibu tena ndugu yangu.
Asante, ila ndio hivyo, mimi siwezi nikalifumbia macho hili. Lazima tu.
Ahu. Ahu.
Ahu. Ahu. Leo ni siku nzuri sana. Leo ni siku nzuri sana. Lakini nataka ni mhoji Mwamvua. Mwamvua,
Naam.
muda mwingi tunamhitaji kaka yako ili uweze kumtoa tumle nyama kama ulivyokula nyama za wengine. Shida ni nini? Mbona hutaki kumtoa?
Mkuu, sio kwamba nachelewa kumtoa kakangu. Mkuu, kakangu ndio tegemezi langu kwenye familia yangu. Mkuu, naomba mnipe muda ndani ya siku 2 nitakuwa nishalikamilisha hilo mkuu.
Haiwezekani mkuu. Mbona mimi nilimtoa mwanangu na sikuomba muda? Kwa nini yeye apewe muda?
Mkuu, naomba nipe muda ndani ya siku 2 mkuu, nitakuwa nishalikamilisha.
Naomba ufanye kama ulivyosema. Laiti zikipitiliza siku 2 utampoteza kakako, pia na wewe tutakula nyama. Ah, hi, ha.
Ha.
Ah, hi, ha. Ah, hi, ha.
Ha.
Ah, hi, ha. Ahu.
Ha.
Ahu.
Ha.
Ahu.
Ha.
Ahu.
Jana si manyasi ni magumu. Ah, hello. Huyo mbona amekonda konda sana? Shida nini huyu? Au anaumwa mgonjwa huyu? Hmm? Tatizo ni nini? Huyu atakuwa na minyoo huyu, nitafutie dawa huyu. Ana kwa hii hali afu au tope jingi. Ah, inabidi niangalie mandhari mengine kubadilisha. Niwahamishie kwenye kazizi kingine. Hawa ng'ombe watakondeana hao. Huyu ana shida gani hawa? Vipi dada? Eh.
Nadhani
Vipi? Ah, nilikuwa naangalia angalia mifugo hii hapa, tufanye mpango tubadilishe zizi tuweke hata pembeni. Eh, tope limeshakuwa jingi sana. Eh, una shida?
kaka, hebu kujaribu kuachana na hili jambo kakaangu, maana wewe ni tegemezi langu hapa nyumbani kakaangu.
Wewe dada, unajua mimi sikuelewi. Umeshang'ang'ana ng'ang'ana nalo wewe, achana nalo, achana nalo. Haya. Juzi umeniambia hivyo hivyo na leo tena unarudia hayo hayo maneno. Hivi kuna shida gani? Kuna tatizo gani kwanza?
Yaani kaka, sio kwamba hili shida labda kuna tatizo gani, hamna tatizo, ila wewe angalia kweli kakaangu, tumebaki tu wawili tu hapa nyumbani, mama hayupo, ameshafariki, baba ndio hivyo aliolewa hivyo na wao kijiji, akapotea akaenda kuchunga ng'ombe hizo hizo anavyosema kuchunga, akapotea huko huko juu, tulichokuta kwa mleni nguo zake tu. Hivi unategemea sasa hivi kakaangu, hivyo ung'ang'ana hili jambo umeng'ang'ana tu hivi, unategemea kakaangu kupotea? Mimi nakutegemea zangu hapa nyumbani, sasa baki ni wewe tu, wewe ndio baba, wewe ndio mama na hapa.
Hapana. Tulia, acha mimi nipambane nalo. Sasa naona huko nakuelekea wewe unaelekea kwingine ambako siko kabisa, ambako sipafikirii mimi. Mimi kama mwenyekiti wa hiki kijiji, masuala ya kuniambia si baba yangu alipotea na ng'ombe, sawa, hilo tunalijua. Sasa kama alipotea na ng'ombe, kwa hiyo unamaanisha mimi nitapotea? Mimi ni mtoto wa kiume, acha nipambane. Na kufika kupewa mwenyekiti hapa kijiji hiki, wananiamini. Wewe tulia dadangu, mimi nipambane. Kwa hiyo kama una kazi nyingine za kwenda kufanya ndani, kaniandalie mimi chakula nile. Nikachunga mifugo. Maana umeng'ang'ana sana.
Yaani sikia kaka, sio kwamba nimeng'ang'ana, basi itakalo kufika mimi simo, maana wewe ni mbishi kama jinsi alikuwa mbishi baba yetu, na alikuwa mbishi hivyo kama wewe, nitakalo kufika mimi simo.
Wewe hebu tulia, acha kunitishia maisha mimi. Na hapo tayari unanitishia maisha. Hebu kafanya kazi zako kwanza zingine huko. Ni watoto wa kike ni watu wa kulialia tu, kulialia tu. Wewe mtoto wa kiume na mimi niende kulialia ili iweje? Niache nipambane.
Kaka, ni sio hivyo kakangu jamani, yaani tu ukibaki mimi na jamani.
Wewe hebu nenda kafanya kazi zako huko ndani. Naona unanichanganya tu. Unaona unataka uniharibie siku zangu bure hapa. Haya, kafanya kazi zako huko, kanipikie chakula haraka haraka mimi ni nile nikachunga wa ng'ombe.
Sawa kaka.
Eh, hapo tukamwe na maziwa. Sasa ng'ombe kama hawajala maziwa hayapatikani. Kafanya haraka haraka marekebisho huko.
Ah, kaka.
Eh, changamka sasa. Wewe hilo swala cha nalo. Umeng'ang'ana ng'ang'ana, mimi ni mwenyekiti, acha nipambane. Una matatizo gani wewe? Tulia kabisa. Mimi mwenyewe ndo mwenyekiti, acha nipambane, mimi ndo najua.
Ni
Wito wako mkuu.
Sawa, ninakutuma uende kwa mwenyekiti ukampe onyo aache kufuatilia mambo yetu, maana anataka kutuzoea sana. Sawa?
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza mkuu.
Sawa, zingatia.